Chanzo kikubwa cha pesa ambayo tunajua kwenye mazingira ya chuo ni pesa ambayo inatoka kwenye boom la serikali. Boom usipokuwa nalo makini linaweza likakuletea changamoto mbalimbali. Changamoto namba moja ni ya kuwa maskini na kujikuta umeingia kwenye madeni. Kwa sababu gani? Boom linakuja mara ya kwanza, mara ya pili semester imeisha. Usipolitumia vizuri utajikuta boom la kwanza limekuja, limeisha, boom la pili lijaja. Changamoto yake ni nini? Utalazimika kutafuta namna ya kufidia ile gepo ambalo limetokana na wewe kutumia boom la kwanza vibaya. Aidha utaomba pesa nyumbani au kwa mlezi wako au kwa mtu yoyote ambaye anaweza kukusaidia. Unapokosa kwenye vyanzo ambavyo ungevitegemea ambavyo visinge kuletea madeni, mara nyingi huwa tunaenda kwenye kukopa. Ukishaenda kwenye kukopa maana yake ni nini? Kwenye boom linalokuja tayari umeshaweka negative. Tayari boom linalokuja linakuja linadaiwa. Na kumbuka uzito wa boom la pili na boom wa kwanza ni tofauti. Kwa hiyo tayari unajikuta upo kwenye changamoto ya madeni. Ili kuepukana na changamoto hii unatakiwa ufanye nini? Cha kwanza kabisa, hakikisha unatumia pesa yako vizuri. Jifunze kusimamia pesa hata ile kidogo ulionayo. Maana yake ni nini? Maana yake epuka matumizi ambayo sio ya lazima, epuka kutumia pesa nyingi kununua vitu ambavyo labda unaweza usivihitaji baada ya muda fulani ukajikuta sasa vimekuwa havina tena faida na wewe. Nunua vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wa kifedha ulionao. Usitumie boom la serikali ambalo umepewa kufanya vitu ambavyo vipo nje ya bajeti uliopewa. Ukifanya hivyo, kumbuka unafanya, lakini kuna sehemu unaweka deni. Watu wengi namna tunavyotumia hela zetu inatokana na kwa kiwango kikubwa sana na jinsi ulivyoipata hiyo hela. Ukiipata hela kwa kutoa jasho jingi sana, basi matumizi ya hiyo hela yanakuwa ni ya kinidhamu zaidi. Ila ukipata hela kwa namna ambayo haujaitokea jasho sana, basi hatari ya kuitumia hiyo hela vibaya basi huwa nayo inaongezeka, inakuwa ni kubwa zaidi. Hivyo tunasema kwamba boom inaingia katika upande huu wa pili, kwamba ni hela ambayo mwanachuo anaipata bila kuitokea jasho. Unaenda unasaini, hela inaingia kwenye akaunti. Lakini namna utakavyoitumia hiyo hela kwa kiwango kikubwa, unaweza usiitumie vizuri au ukaitumia bila mpangilio, bila nidhamu, kwa sababu imekuja kwa namna ambayo hujaitokea jasho. Ndio maana tunasema kuwa makini na boom, kwa sababu limekuja bila wewe kulitokea jasho. Ni swala la kitaratibu kwamba unastahili kupata boom, lakini haujafanya kazi kubwa ndio ukapata hiyo hela. Kwa hiyo na matumizi yako pia yanaweza yakaathirika. Hivyo hakikisha unalitumia boom kwa nidhamu, kwa sababu huwezi kujua ndani ya huu muda ambao unasubiri boom la pili nini ambacho kinatokea. Vile vile itakusaidia pia kuwa na nidhamu hata baada ya wewe kumaliza chuo. Kitu kingine cha muhimu sana ambapo tunapoongelea kwenye swala zima la boom ni kuwa na namna ya kubudget. Ni vizuri ukalipangia bajeti boom lako. Bajeti haipangwi baada ya matumizi. Bajeti inapangwa kabla ya matumizi. Umepokea 700,000 ya boom, umepokea 500,000 ya boom. Hiyo hela kabla haujaanza kuitumia ni vizuri ukatengeneza mpangilio kwamba nitatumia asilimia ngapi kwenye matumizi ambayo ni ya lazima, nitatumia asilimia ngapi kwenye matumizi ambayo sio ya lazima, na nitatumia asilimia ngapi kwenye vitu ambavyo natakiwa nivinunue ambavyo sio matumizi yangu ya kila siku, mfano simu, laptop na vitu kama hivyo, mavazi na vitu kama hivyo. Ukishafanya hiyo budgeting mwanzoni, uwezekano wewe kuitumia hiyo hela vibaya ni mdogo sana. Hivyo ni vizuri kama unaweza, kama unaweza budget, kama huwezi kubudget basi jifunze jinsi ya kubudget pesa yako. Hela yenyewe unakumbuka sio nyingi sana, na uwezekano wewe kuitumia mara moja au mara mbili ikaisha ni mkubwa sana. Kwa mfano, ukipokea boom kwa mara ya kwanza ukaenda kununua simu ya gharama kubwa sana au laptop ya gharama kubwa sana, uwezekano wewe kubaki na hela kidogo ni mkubwa. Baada ya hapo utajikuta sasa umebaki na hela kidogo, pressure ya matumizi inaanza kukuangukia. Unaanza kutumia hela kidogo kidogo sana, aidha uanze kupunguza baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi ulikuwa unastahili kuvipata lakini usivipate kwa sababu umeondoa sehemu kubwa ya bajeti ambayo ilikuwa uitumie kwenye ndani ya miezi miwili ukaitumia ndani ya wiki moja au wiki mbili. Kwa hiyo ni vizuri ukabajeti vizuri ili hela isiishe haraka ikakufikisha kwenye boom linalofuata. Inawezekana usifanye yale matumizi makubwa ambayo ulikuwa unataka kuyafanya baada ya kupokea boom la kwanza, ukasubiri kwanza ikutane na boom la pili, then ukafanya yale matumizi makubwa ambayo ulitaka kuyafanya ili boom linalofuata liweze kusustain. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu pia tunapoongelea swala zima la pesa ni swala la kuwa na vishughuli vidogo vidogo ambavyo vitakusaidia wewe kupata hela ukiwa chuo. Sasa ni vitu vya muhimu sana kwa sababu kwanza vinakutengenezea Uwezo wa kuanza kujishughulisha mapema kabla hata hujafika mtaani. Lakini kitu kingine cha pili, inakusaidia kuongeza kipato chako kwenye kile ambacho tayari unacho, hasa hasa kama huna boom kabisa. Kitu cha muhimu zaidi cha kuzingatia inapokuja kwenye issue nzima ya shughuli ndogo ndogo ambayo unaweza kusema ni side hustles, ni kuhakikisha kwamba kile ambacho unaenda kukifanya basi hakikisha hakiathiri ratiba yako ya chuo. Kumbuka, kitu cha kwanza kilichotuleta shule ni kwenda kusoma. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kipe kipaumbele siku zote ni kuhakikisha kwamba taaluma yako ndio swala la msingi. Shughuli nyingine zote zinakuja, lakini zinakuja pale ambapo tayari swala lako la msingi ambalo ni la kitaaluma umeshalifanyia kazi. Kwa hiyo jihusishe na shughuli mbalimbali ambazo utaweza kuzifanya kwa muda ambao hauingiliani sana na ukakutoa kwenye ratiba yako ya nini ya kufanya kwenye taaluma. Kwa hiyo utajifunza umuhimu wa hii kitu mara baada ya kumaliza chuo. Wakati ukiwa chuo inaweza ikawa ni mzigo mzito kuubeba, lakini baadaye unapomaliza chuo basi inakuwa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana na kinakuwa tayari kimesha kujenga na unakuwa tayari una sehemu ya kuanzia mara baada ya kumaliza chuo. Kitu kingine cha muhimu tunapoongelea swala zima la pesa ni kuhakikisha kwamba hakikisha unapokuwa mazingira ya chuo usipate madeni ambayo sio ya msingi. Mfano, umeishiwa pesa, tuseme boom limeisha na una uhitaji wa kitu kikubwa ambacho lazima uwe na pesa nyingi uweze kukikamilisha. Pale lazima utahitaji hela nyingi. Sasa usipokuwa makini unaweza ukajikuta umekopa hela ambayo baadaye itakuletea deni kubwa ambalo hata boom linapokuja kutoka unajikuta umetumia hela nyingi kulipa deni na ukajikuta tayari una changamoto ya kujikuta kwamba una hela kidogo na zikakuletea changamoto nyingine. Jitahidi ukikopa, kopa kwa mtu ambaye hawezi kukuletea matatizo, lakini pia hawezi kusababisha stress mpaka ukashindwa kufanya mambo mengine ya msingi. Mikopo na madeni sawa ni sehemu ya maisha, lakini jitahidi ufanye uikope kwa kiwango ambacho unakihimili. Usikope hela nyingi ukaenda kuzitumia bila utaratibu. Usikope hela nyingi ukajikuta kwenye matatizo ambayo yanakutoa kwenye uwezo wako wa kawaida wa kufanya majukumu mengine, kwa mfano kusoma na vitu kama hivyo. Hakikisha unapokopa pia, kama una ulazima sana kukopa, kopa, tumia hela kwenye vitu ambavyo ni vya msingi. Usikope hela ukaenda kutumia kwenye vitu ambavyo hautaona return yake, hautaona faida yake baadaye. Inakuwa ni sana umechukua hela ukaenda kuipoteza. Kopa, tumia hela kwenye vitu ambavyo unaona kabisa vina manufaa na ni vya muhimu kwenye maisha yako ukiwa chuo. Issue nyingine ya msingi sana ambayo lazima tuigusie tunapoongelea swala la hela ni kwamba kama unaweza ukiwa upo chuo, kile ambacho unakipata kama boom au unakipata kama hela kutoka kwenye chanzo chochote ambacho ulichonacho, kama unaweza ni vizuri ukawekeza. Nimewahi kukutana na wanafunzi ambao waliniambia wanawekeza, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Maana yake unatengeneza msingi wa maisha yako baada hata ya kumaliza chuo. Tayari unakuwa una discipline ya pesa, una nidhamu ya pesa ambayo itakusaidia wewe kuweza kusimamia pesa zako vizuri hata kama ni kidogo, ambazo zitakusaidia pale ambapo unamaliza chuo. Tayari unakuwa tayari umeshapata foundation na unajua ni nini ambacho unaweza ukakifanya. Unaweza ukaitumia ile ambayo ulikuwa unaiwekeza kufanya mambo mengine, kuanzisha biashara, kuanzisha michongo yako. Kama ikitokea umeitwa labda kwenye interview, ukatumia kama nauli, ukaenda kufanya interview yako ukamaliza bila kuingia kwenye madeni. So kama unaweza kufanya investment ya aina yoyote ambayo haitakuumiza, ni vizuri ukaifanya. Ikiwezekana ifanye mapema kabisa unapokuwa umepata hela. Umepata hela nyingi, umepata 100,000, umepata 200,000, umepata 1,000,000, hiyo hela unaweza ukatoa asilimia kadhaa ukaiwekeza, then ile inayobaki ukaifanyia matumizi yako. Hiyo hela ambayo unaiwekeza inaweza ikakusaidia kwenye emergencies na vitu kama hivyo. So unaweza ukaifanya hii kwenye njia mbili. Njia ya kwanza unaweza ukaweka akiba kama akiba. Njia ya pili unaweza ukawekeza kabisa kwenye mifuko rasmi ya kuwekeza. Chuo kuna watu aina mbalimbali. Sio kila mtu chuo anapata boom. Watu wengine hawapati boom kwa sababu mbalimbali. Watu wengine wanapata boom. Sasa ikiwa hujapata boom na hauna pesa nyingi sana, basi jitahidi uishi maisha ambayo hayaendi nje ya uwezo wa kifedha ulionao. Ukiishi kama una boom na wakati huna boom ukafanya matumizi makubwa kama huna hela za kutosha, inaweza kukuletea changamoto. So jaribu kuishi maisha ambayo yako ndani ya uwezo wako. Kama una boom, hakikisha kwamba unafanya matumizi ya msingi. Kuna matumizi ambayo ni ya msingi kabisa, unajua kwamba haya lazima uyahitaji, haya ni matumizi ya lazima kuhakikisha kwamba maisha yako yanaenda vizuri. Usiache ukaenda nje kufanya mambo mengine ambayo yapo nje kabisa ya uwezo wako. Una shilingi 100,000, usiishi kama mtu mwenye 500,000. Na mtu mwenye 500,000 naye asiishi kama mtu mwenye 1,000,000. Mtu mwenye milioni asiishi kama mtu mwenye 10,000,000. Ili maisha yaweze kwenda vizuri. Ukifanya kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako, basi unajiumiza wewe mwenyewe. Kumbuka kwamba Jinsi ambavyo unaishi na pesa ukiwa kwenye mazingira ya chuo, ndio hivyo hivyo ambavyo maisha yako yataathirika. Yaani namna unavyoishi na pesa ina matokeo ya moja kwa moja kwenye namna ambavyo utakuja kuishi baada ya kumaliza chuo. Jitahidi yale ambayo unayafanya yasije yakawa na athari negative nyingi, yasije yakawa na athari hasi nyingi kwenye maisha yako baada ya chuo utakapomaliza. Jitahidi kumbuka kwamba ukiishi kwa discipline, ukibalance pesa vizuri, ukitumia pesa kwa nidhamu, ukitumia pesa kwenye matumizi ambayo ni ya muhimu, ni ya ulazima, ndio hivyo hivyo na maisha yako baada ya kumaliza chuo yatakapokuwa. Yatakuwa ni maisha bora, yatakuwa ni maisha yenye nidhamu, yatakuwa ni maisha yaliyopangiliwa na hautakuja kujutia kwa nini ulitumia hela zako tofauti. Hakikisha unatumia pesa vizuri. Haya yote ambayo tumeongea ni mambo ambayo ni ya msingi sana, na ukiweza kuyaunganisha yote kwa pamoja ukayafanyia kazi kwa pamoja, basi yanapunguza uwezekano wa wewe kupata changamoto za kifedha ukiwa chuo na hata baada ya kumaliza chuo.